Katiba, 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 katiba. Sema katiba. Kama kule kanisani mnaambiwa sema amen, mimi nawaambieni semeni katiba. Kwa nini? Kwa sababu Ndugai kuanzia leo hana shida ya kuamka tena asubuhi, hana shida ya kuwaza kazi, atalipwa 80% ya mshahara wake kuanzia leo. 80% ya mshahara wake. Pesa nzuri sana hiyo, bila kutoka nyumbani. 80% anaweka hapo, anakunja. Ndugai kuanzia leo anapewa gari mpya ambayo haijawahi kuendeshwa na mtu yote duniani. Yeye ndio wa kwanza. Akitaka aanze yeye, alafu amwachie dereva au ampe dereva moja kwa moja. Gari mpya VX V8 brand new. Ndugai huyo. Wewe na mimi tunaandika kwenye mitandao tu, oh. Katiba, katiba, katiba ni kitu cha muhimu sana kuliko chochote, kuliko nguo zako. Katiba, kama wewe ni Mtanzania. Ndugai anapewa dereva ambaye mshahara wake tutakuwa tunamlipa mimi na wewe. Mpaka siku Ndugai anakufa sisi tunamlipa ule dereva wake. Katiba. Bila katiba tutachonga sana. Tutachonga sana. Ndugai atalipwa 50% ya pesa zake zote alizowahi kukusanya toka alivyoanza ile kazi. Analipwa 50% cash inaingia kwenye akaunti yake. Katiba. Katiba muhimu sana. Katiba ni muhimu sana. Ndugai atapewa pia 50%. Hiyo 50% mpaka siku anakufa ni kiinua mgongo. Mpaka siku anakufa anapewa 50% kiinua mgongo hicho. 80% ya mshahara wake atapata kila siku mpaka anakufa, amini kila mwezi. Atapata gari jipya brand new VX V8, driver. Nilisahau mafuta lita 70. Mafuta lita 70 kila wiki. Kama gari ameliendesha kuliendesha, lita 70 zinamsubiri pale pembeni. Wewe na mimi. Katiba, katiba, katiba itaondoa ujinga huu. Ndio maana mtu anaweza akafanya ujinga wote kwa sababu anajua hata